Karibu.
Katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Kuna maisha matamu kama hapa shambani.
Sawa hasa.
Hewa safi, kubadilisha maisha,
Ai, unamaanisha nini?
kuboresha maisha ya wakulima.
Lakini hatutafanya hivyo.
Ati?
Nimekwambia hatutajadiliana juu ya hiyo maneno.
Karo?
Wacha nikwambie, nimekwambia hiyo maneno hatutajadiliana saa hizi.
Ati?
Nimesema hiyo maneno utaongea wakati mimi nitakuja tuonane na wewe ana kwa ana. Tumeelewana? Haya, wacha nirudi kazini. Tony, ulikuwa unasema kitu? Unanisumbua. Ehe. We bwana, kwani unielewi?
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Wiki hii tuko Ikaatini, kaunti ya Machakos.
Majina ni Petronila Mutiso. Nimelima kwa miaka kama 15 hivi. Niliposikia Shamba Shape Up wanakuja, nilikuwa nashindwa na mimi hakuna kitu naona nimefanya. Yaani kitu kubwa inaweza wafanya mkuje. Nikakubali muje muone mahali nimekosa, mnikosoe. Pahali kama kuna pahali mtapata nimefanya mzuri, mnipigie makofi.
Shamba lake lina ukubwa wa ekari 10 na anafanya kilimo cha mchanganyiko cha mazao na mifugo mbalimbali.
Petronila!
Yes.
Jambo, jambo.
Ah, wageni wamefika.
Karibuni, karibuni, karibuni sana.
Petronila, mambo vipi?
Ndio.
Na hali ya anga huwa namna gani hapa?
Hali ya anga kwa sasa ni mzuri, si wakati ule kulikuwa na mvua mingi, ilikuwa inatuumiza.
Haya basi, tuelezee changamoto kuu ambayo uko nayo katika ukulima wako.
Maji hapa ni haba. Mimi nimetengeneza vitimbwi za maji.
Wewe mwenyewe.
Kukinyesha ninaielekeza kwa kitimbwi.
Na kutoka hapo kupeleka shambani unapeleka na nini?
Natumia na sola.
Sola.
Sawa sawa.
Mashine ya sola.
Unaweza kuwa unaweka kuku?
Naweka kuku na kwa sasa niko na kidogo. Sikakuwa sina kufa kufa, najaribu kutunza lakini zinashindikana.
Na ndio maana Shamba Shape Up tuko hapa.
Kuna wataalamu wanakuja ili kuwe shaped up kabisa.
Nitafurahi. Ai, nitafurahi.
Ehe, naona hivyo, naona.
Usikuwe na wasiwasi. Kama utaturuhusu hata sisi tutengeneze ile hema yetu. Petronila amekuwa akifuga kuku wa kienyeji na angependa kukuza biashara yake. Kabla ya hilo kutokea, banda la kuku linahitaji kuboreshwa. Naona hapa kuna kazi kibao. Wakati wa kushauriana na iShamba. Unaweza pia kuwapigia iShamba kwa namba hii kujua jinsi ya kujenga banda lako la kuku. Tushapangiwa kazi yetu. Tunahitaji kujenga banda jipya la kuku na kumwanzisha Petronila kwenye njia sahihi, kuaga magonjwa na viwango vya juu vya vifo. Kamau na timu yake wako kwenye mwendo wa kasi.
Katika wakati huu wa mabadiliko ya tabia nchi, yani climate change, kunyunyizia maji mimea yetu ndiyo njia mwafaka. Lakini pia tukinyunyizia mimea lazima tuhifadhi maji.
Hali ya anga kawaida yake ni jua, ni kiangazi. Mvua inaweza nyesha tu kama wiki moja. Nikaona ni vizuri hii maji nikusanye. Mvua ikienda, ninabaki nikisukuma sukuma chakula yangu nayo. Maji yangu natumia mashini ya sola.
Umwagiliaji wa kutumia nguvu za jua au sola huokoa pesa na huhifadhi maji. Tuna Wangoi Mungai kutoka Davis and Shirtliff. Wangoi amekuwa hapa hapo awali kufunga pampu ya kutumia nguvu ya jua ambayo imekuwa ikimsaidia Petronila.
Hapo mbeleni nilikuwa natoa na pump ya petroli, lakini nikapatana na rafiki yangu hapa, akaweza kuniletea pump ya Future Pump. Sasa ndio ninatumia.
Iko rahisi kutumia, hakuna shida ya nini ya kuwasha.
Wakati ule ambayo tulikuja kwa Madam Petronila tukaona anataabika sana na kutumia hiyo pump ya engine, na pia bei ya petroli ilikuwa inaongezeka sana, na kwa hivyo tukamwelezea maneno ya solar pump ambayo inatumia jua kupiga hiyo maji.
Inafanya kazi namna gani?
Hii pump ya solar huwa inatumia vioo mbili ya 60 watts ambayo ni ndogo, na kisha inatumia system ambayo inaitwa piston, ambapo maji inaweza kuvuruta kutoka kidimbwi ya Madam Petronila iweze kutupa hata umbali wa 300-400 meters.
Meters. Iko rahisi kutumia, hakuna shida ya nini ya kuwasha.
Na pia pesa ambayo anatumia kufanya ukulima na haswa kununua hiyo petroli, anaweza kuitumia kufanya kitu kingine kama kuongezea mimea.
Na sasa mimea yako unanyunyizia maji kivipi?
Ninatumia ile mfereji kubwa, hose pipe.
Si unapoteza maji mengi sana?
Kabisa.
Ai.
Njia ambayo ananyunyuzia maji inatumia maji mingi. Tuko na suluhisho ingine mzuri sana. Tunataka kukuintroduce kwenye drip irrigation ambayo inanyunyuzia mimea kwenye mizizi yake haswa.
Tone kwa tone.
Kwa mizizi kwanza, si popote kule kwenye shamba, kwenye mizizi ya mimea. Kwa hivyo inahakikisha mimea yako itapata maji inayostahili.
Baada ya kuona majirani zake wakikabiliana na changamoto chache, Petronila ana swali kuhusu kuziba kwa mifereji.
Mmeleta njia mwafaka ya kuzuia zisifungane ama zikifunga zinaoshwa.
Haya, drip kits ambayo tunauza huwa zinakuja na filter ambayo zitatoa mchanga yote, tahakikisha zile vitu ambayo zinafanya mfereji yako ifungane hazifiki kwenye mfereji.
Oh, sawa.
Hizo mifereji zinaweza dumu hadi miaka mingapi?
Sana sana mifereji hudumu miaka 3 kwenda miaka 5, lakini ukiweka hiyo system ya kutoa hiyo mchanga zinaweza hata kuishi baada ya miaka 5.
Kuna warranty yake.
Tunakupatia warranty ya miaka 2, na ikiwa na shida lolote tunakuja kuangalia kuhakikisha huna tatizo kutumia mali ambayo tumekupa. Huna tatizo.
Na baada ya mauzo mnatembelea mkulima?
Asante.
Tunatembelea kujua venye wanaendelea, pia mimea yao inaendeleaje.
Mkulima yote akikutaka atapiga simu alafu kutaendeleaje?
Atapiga simu ama akuje kwenye branch yetu yoyote. Kutoka hapo tutamweleza mambo ambayo anafaa kufanya, kutengeneza pia shamba ili tuweze kukuja kuweka mifereji hii, na pia tunamweleza kila kitu ambaye anahitaji.
Haya basi. Ufugaji wa mfumo wa umwagiliaji wa matone kwa tone unaendelea ili kuhakikisha Petronila anatumia jua na maji zaidi na anaweza kupanda chakula mwaka mzima. Kwa umwagiliaji wa njia ya matone, mkulima ataokoa zaidi ya asilimia 80 ya maji yake. Hiyo ni tofauti kubwa.
Sehemu hii ni ya kiangazi na mashamba ni madogo madogo. Unaweza kudhani huwezi kupata mimea mengi ya fedha inayokuzwa hapa. Utashangaa. Maize Foods husaidia wakulima kukuza pilipili na hutoa soko kwa kununua kutoka kwao. Anita Jepto yuko hapa ili kutufundisha sisi na mkulima wetu kuhusu kilimo cha pilipili. Wakati tulipokutana, unakumbuka uliniambia mambo ya pilipili?
Tulipata mwalimu akatufundisha mambo ya kulima pilipili, nikakusanya kikundi, tulipewa mbegu, tukapanda. Wakati wa mavuno tukatafuta mjamaa, mjamaa akapotea. Alikuwa anatuambia atakuja kutununulia aende nayo.
Sasa ulifanyaje na pilipili? Na unajua pilipili huwezi kula wakati wote.
Kwanza mtu mwenye alikuwa kwa shida sana ni mimi, kwa sababu mkulima ananiambia, Petronila, na hii kazi ulitufanyisha, we unataka tupeleke wapi? Hatuwezi pigia watoto pilipili. Sehemu zetu za shamba tushapeana tukapanda pilipili. Sasa tutapeleka wapi?
Sasa hiyo ni mbaya sana. Kwa hivyo mlipitia changamoto kubwa sana. Na huyu jamaa mliandikiana mali?
Hakuna mahali tuliandikana.
Sisi kama Shamba Shape Up huwa tunasema kama kulikuwa na changamoto yote ambayo sisi kwa uwezo wetu tunaweza kusaidia, basi bila shaka tunaingia ndani na kukusukuma mbele.
Ndio.
Na ndio maana Anita yuko hapa.
Pole sana kwa kenye ulipitia.
Nimekubali pole zako.
Na usiepe. Sisi kama Maize Food tuko hapa kukusaidia. Sasa tunafanya na wakulima 3,000. Asilimia 48 ya wakulima ni wamama na vijana.
Sasa unajua wamama ni kama walipigwa pigwa, eh? Maize itafanya nini tofauti?
First of all, before tuanze everything, tuta make sure tumesign contract na nyinyi na hiyo group yako. Kuna mahali our CEO atasign and then mkulima assign na mtu wa HCD, Horticultural Crop Directorate representative.
Horticultural.
Hiyo ni kama like hakikisho kuwa tutachukua nini pilipili yako, that we are committed.
Ehe. Hii itakuwa tofauti, Petronila.
Tukiandikiana hiyo itakuwa poa.
Umesema mkiandikiana hiyo sasa hauna wasiwasi.
Kama tutaandikiana na tujue ni wapi tunaweza wafuata.
Ehe.
Tutatembea na wewe from time tutaweka mbegu kwa nursery mpaka uvune pilipili zako. Kila kitu tutafanya na wewe. Pilipili mama ni crop kenye itakusaidia sana, ni crop kenye iko na profit poa. Yeah.
Iko na faida.
Iko na faida.
Naam. Sasa hebu nikuulize, unasema alileta mbegu. Hii mbegu alitoa wapi?
Sijui.
Tutahakikisha pia umepata mbegu poa, mbegu kenye haitakusumbua, mbegu kenye haitakuja na magonjwa.
Kuna variety ngapi za pilipili? Kwa sababu sisi watu tunaona tu pilipili.
Pilipili iko na variety mingi. Kama Maize Food huwa tuna contact farmers watupandie two varieties. Hii place kenye itafanya vizuri ni hiyo long cayenne.
Hii ni kitu unaweza taka pia kufanya
Hiyo ni kitu naweza fanya.
Bila uoga sasa. Ehe. Petronila anaweza kujiunga na MAIZE kama mtu binafsi au anaweza kuhamasisha wakulima wenzake na kujiunga kama kikundi. Kujiunga ni rahisi. Unaweza kujiandikisha kupitia msimbo wa USSD unaokuongoza katika mchakato. Wasiliana na iShamba kwa 0711 082 606 ili kupata msimbo au alama wa USSD. Unapokandarasishwa na MAIZE, utapata kandarasi ya kuhakikisha kuwa wewe kama mkulima unalindwa. Kisha utapata mafunzo na usaidizi wa kiufundi katika msimu mzima, na hatimaye baada ya kuvuna na kukausha pilipili, MAIZE itanunua kutoka kwako. Ili kuwavutia wakulima wengine, Petronila anaamua kupanda shamba dogo la onyesho lenye miche kutoka MAIZE. Wakati wa kupanda miche, subiri hadi iwe na urefu wa sentimita 5 na uwe na majani 4 hadi 6 kabla ya kuiondoa kwenye kitalu. Tengeneza mashimo sentimita 60 kutoka mstari hadi mstari na sentimita 45 kutoka mmea hadi mmea. Ongeza kiganja cha samadi na kifuniko cha chupa au gramu 10 za mbolea ya DAP. Changanya vizuri na udongo kwenye shimo. Loweka shimo kidogo. Weka na kupanda miche. Hakikisha unapanda mapema asubuhi au jioni wakati hakuna joto sana. Mara baada ya kumaliza, mwagilia maji tena. Wiki 3 baada ya kupandikiza, jazia vizuri CAN na uondoe magugu yote kutoka kwa pilipili. Sasa tumepanda pilipili.
Ndio.
Petronila, sasa kazi ni kwako.
Pilipili zikiwa ready, sasa nyinyi kama wakulima wenye umejiandikisha, mnakutanisha pilipili zenu kwa mahali moja. Sisi sasa tutakuja kucollect hizo pilipili from hapo.
Hii ni kilimo nimetaka kwa sababu ameniambia kuna pesa. Na kenye mkulima anachokea tu ni kutafuta pesa.
Mifereji za umwagiliaji wa tone kwa tone zimekamilika.
Umwagiliaji wa njia ya matone huweka maji kwenye mizizi, kumaanisha kwamba anaweza kutumia maji yake yalivyovunwa kwa muda mrefu na kupanda mazao mengi zaidi.
Haya basi, baada ya mapumziko, banda la kuku linabadilika sura. Tunagundua kutumia nguvu za jua kusaga unga wako.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Katika awamu hii, muda wa kuingiza vifaranga. Kabla ya hilo kutokea, tunamtambulisha mkulima kuhusu kisiagi cha kutumia nguvu ya jua.
Wakati huo huo, tunafanya maendeleo mazuri kwenye banda la kuku. Paa linaekezwa.
Kuta zinapanda na madirisha makubwa kwa kuingizia hewa mzuri. Wavu wa kuzuia wavamizi wanaokula kuku wetu.
Sakafu pia inachukua sura mpya. Shusha miguu kuzuia magonjwa.
Na hatimaye pazia la kuweka joto ndani na kuzuia upepo usiingie. Yote yamekamilika. Ni wakati wa kupata maranda.
Sote tunaihitaji, pia kuku wetu, ng'ombe wetu na mifugo wetu wote. Je, nazungumzia nini? Unga. Teknolojia imesonga mbele na sasa unaweza kuwa na kisiagi cha nguvu za jua katika shambani mwako au kukianzisha kama biashara. Ili kutueleza zaidi kuhusu hili, tunaye Joy Aran kutoka Agsol akiwa ameambatana na mkulima na mtumiaji wa bidhaa hii Magdalena Mbinya. Hebu tuelezee, wakati tunapoenda kwenye kisiagi posho, mambo yanakuwa namna gani? Kuna changamoto zozote?
Hapo kuna changamoto kutoka hapa kwenda mahali kisiagi hiko, na pia kuna kiasi ya mahindi naweza enda nikibeba niambiwe mashini yangu haisiagangi mahindi kidogo itapotelea ndani.
Tuelezee. Kuna wakati mwingine unaenda huko kwa biashara unakuta biashara imefungwa.
Kwa sababu amekosa nguvu ya umeme, hakuna stima. Ile unga tunatumia sio ile tunaweza sema iko kwa hali mzuri ya usafi, kwa sababu mashini ni ya diesel, hiyo diesel inanuka.
Ai, sasa unafanya nini?
Unakula tu, no otherwise.
Ai. Changamoto kweli.
Kabisa.
Ai.
Tumekuletea suluhisho leo.
Nashukuru.
Hii ni ya nini Joy?
Tunapenda kuiita kisiagi ya kisasa na inatumika kusiaga dry cereals, so kama mahindi, mtama, na pia unaweza kutumia kutengeneza chicken feed. Pia ni mashini rahisi sana kutumia. Unaweza ona hapa nyuma kuna button, unafinya tu mara moja na mashini yenyewe inakimbia. Kisiagi hii imetengenezwa kutumia solar ama stima ya KPLC.
Na nimeona umekuja na betri.
So for solar kuna hii betri tunakuja nayo, na pia tuko na hii inaitwa converter. Hii ni ya wale wenye wanataka kutumia na stima ya KPLC. So unaiplug in tu kwa socket kama vile una plug in appliance yoyote kwa nyumba, na unaweza itumia kupower hii machine. Iko na motor ndogo ya about 1 kilowatt yenye inatumia stima kiasi kushinda pasi yenye uko nayo kwa nyumba yako. So inamaanisha haitumii stima mingi.
Ni kizuri.
Tena maridadi.
Maridadi, maridadi kabisa.
Tulikuja na mkulima wetu Magdalene, amekuwa na mashini yetu kwa miaka 3.
Hii kifaa inasaidia mkulima. Kwangu watu wanakuja kusiaga hata kutoka mbali sana, kama 7 km, 5 km. Sasa mimi nimeweka mtu hapo, yaani nakuletea business kwako.
Nashukuru kusikia hivyo.
Haya, mimi nalipisha kilo 5 shillings.
Unalipa ngapi?
20.
Sasa hii ni sola, Mungu ametupea jua ya bure. Alafu kitu ingine, hizo nafaka lazima zikuwe zimekauka vizuri. Ya, ndio uchunge mashini vizuri, hakuna mawe, unaangalia mahindi zote ni safi. Ndio mashini ikae sana.
Kuendesha kisiagi ni rahisi. Washa, mimina nafaka yako na kusanya unga wako. Petronila anafurahia vile unga uko laini. Wakati wa kubadilisha kutoka kichungi kimoja hadi kingine, zima umeme ili kuepuka ajali. Ili kutengeneza chakula cha kuku, ondoa mrija wa juu. Fungua mbele na uondoe kichungi. Badilisha kwa kichungi kikubwa kilicho na mashimo makubwa.
Unaona hakuna.
Funga mashini tena. Kisiagi kinakuja na vichungi mbalimbali. Kimoja kwa unga wa ugali, kingine cha unga wa uji kwa sababu ni laini zaidi, na hiki chenye mashimo makubwa kwa lishe ya kuku. Mashine hii pia inaweza kufanya kazi kwa nguvu ya umeme wa kawaida. Badilisha tu unganisho kutoka kwa betri iliyochajiwa kwa jua hadi kibadilishaji. Rahisi sana. Kwa hivyo mkulima akiweka tuseme kilo 1 hapa, anapata kilo 1.
Atapata kilo moja. Kilo moja.
Hiyo inafanyika katika kile kisiagi chako.
Ai, hapana. Mashini tunaenda kusiagia ni ile kubwa. Asipo gonga gonga, ukipeleka kilo 5, utaenda nyumbani na 3.
Ai, si ni hasara? Hii inaweza kufaa katika biashara yako.
Yes. Yes.
Kabisa. Hii mashini ni portable. Naenda nayo asubuhi, jioni narudi nayo.
Ni kama simu.
Hata saa ingine nikienda kwa wamama, kwa kikundi ya wamama, sinaenda na gari, naenda nayo. Mwenye ako na mahindi akuje na mahindi, namsiagia narudi nyumbani.
Sawa sawa. Haya.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za hali ya hewa na kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, tunatarajia mvua kidogo Kenya nzima. Kaunti za kaskazini, mashariki ya juu na chini, tutashuhudia mvua kidogo sana chini ya milimita 5 wiki nzima. Hii itanyesha Marsabit, Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo, Meru, Tharaka, Kitui, Makueni na Kajiado. Maeneo ya chini ya Garissa yatapata mvua ya hadi milimita 15 katika wiki hii. Kaunti za pwani zitapata mvua kidogo ya hadi milimita 15 katika wiki hii. Inajumuisha Lamu, Tana River, Kilifi, Mombasa, Kwale na Taita Taveta. Katikati mwa Kenya kutapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5 katika wiki hii. Itanyesha Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Embu na vilevile Nairobi na Kiambu. Maeneo ya Laikipia na Nyandarua yanaweza kuwa na mvua ya wastani ya hadi milimita 50. Kaskazini, katikati na kusini mwa bonde la Ufa kutapata mvua ya wastani ya hadi milimita 50 katika wiki hii. Hii inajumuisha Pokot Magharibi, Uasin Gishu, Marakwet, Nandi hadi Nakuru. Turkana, Samburu na Narok kutapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5. Mikoa ya Magharibi na Nyanza inatarajia kupata mvua ya wastani ya hadi milimita 50 katika wiki hii. Hii inajumuisha Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga, Homa Bay, Kisumu, Nyamira na Kisii. Mkulima, jiandae kwa ajili ya msimu ujao wa kupanda kwa kuweka mbegu za mbogamboga katika kitalu ili ziwe tayari kwa kupandikiza mara tu mvua zinapoanza. Kwa utabiri wa hali ya hewa wa kina kwa ajili ya eneo lako na dondoo zaidi, wasiliana na iShamba. Piga simu nambari 0711 082 606. Tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Hey there! Have you heard of the new farming podcasts?
Oh yes, we are talking about the Shamba Shape Up podcast, where we talk about issues with the help of experts.
We are keen on issues climate change, where you as a farmer can adapt and improve your farming.
Join us as we talk about how you can still improve your shamba as the climate changes.
To get the podcast, go to shambashapeupodcast.com.
Banda la kuku limechukua sura mpya na liko tayari kwa vifaranga. Tunaongeza vitamini kwenye maji. Andaa jiko kwa ajili ya joto na uandae malisho. Tumewaita wataalamu wetu wa kuku. Roslyn Kirote kutoka Kenchic yuko hapa kumsaidia mkulima wetu kukuza biashara yake.
Petronila, hebu angalia, hawa ni wageni wako, watoto wako wapya.
Nimewakaribisha na mikono mbili
Wewe ni wengi, utawaweza?
kabisa. Na mimi ni mchapakazi.
Aha. Unahisi namna gani?
Furaha, nimetabasamu na nimewapenda.
Ehe. Nataka unieleze, ulikuwa umeweka kuku hapo awali, shida ilikuwa nini?
Kwenye nilikuwa naendea vifaranga. Sasa kuleta wakakufa.
Pole.
Sasa venye niliita mtaalamu extension officer wetu akaniambia incubators zingine wenyewe hawaoshi. Pengine ndio imeniletea magonjwa ya kuku.
Oh. Magonjwa.
Nilifiwa na wakuku wengi sana. 300. Yeah.
Wacha sasa tusikie kwa mtaalamu. Unajua yeye sasa amekagua, ametembea na anaweza kutuambia.
Haya, kitu cha kwanza, nyumba ambayo tulikuwa nayo ya Petronila ya kitambo haikuwa nyumba kamili ya kuwafuga kuku wetu. Kwa mtu wa biashara, ile nyumba haingekupa mapato mazuri. Kitu cha kwanza, hiyo nyumba yetu ilikuwa inapitisha hewa safi.
Oh yes.
Nyumba ni ndogo, kuku tumeweka pale kuku wengi. Na kwa sasa nyumba yenye tumejenga imezingatia hayo. Ile nyumba yetu ya kitambo haikuwa na pale mahali pa kukanyaga maji ambayo yako na dawa ya kuua viini kwa mlango pale. Lakini kwa nyumba ambayo tuko nayo kwa sasa iko nayo.
Nimeshika.
Petronila, ile nyumba yako ya kuku, mimi nataka tu kujua ulikuwa unaweka kuku pekee, kwa sababu mimi niliona kuna bata pale.
Na hata umbwa nimeziweka hapo tu juzi
Ah, ukawarundika wote pamoja.
pamoja.
Rose.
Kitu cha kwanza, unaweza pata magonjwa zingine zinaletwa na wale bata ama wale mbwa ambao wana affect kuku zetu, na hiyo itasababisha tukuwe na shida ya vifo vya kuku wetu. Kwa hivyo hawafai kukua pamoja. Wacha mbwa awe na nyumba yake, bata awe na nyumba yake na kuku wawe na nyumba yao.
Asante, nimeshika.
Hata mimi nakubaliana na yeye. Sasa pengine ungetueleza kwa nini uliamua tu kutuletea hii kuku, iko na faida gani?
Kitu cha kwanza, huyu kuku anaitwa Kenbro kutoka Kenchic. Anaweza kupata kilo haraka compared to wale kuku wetu wa kienyeji ambao wanachukua muda mrefu kukua wakubwa na uweze kwenda soko. Kitu cha pili, kuku wetu anataga mayai mapema miezi 6. Labda nikiuliza Petronila, kuku wake wanataga na miezi ngapi?
Miezi 9.
Kama ni wanyama ametosha nyama miezi 3, kama ni mayai ataweza kutaga na miezi 6.
Soko ya mayai iko. Siwezi toshelesha watu mayai.
Unaona kama ukiingilia.
Kuna wakati nilikuwa natoa kreti 2 kila asubuhi, kwa siku.
Naam.
Na bado watu walikuwa wanahitaji mayai.
Kitu cha tatu, amepewa chanjo. Kwa hivyo kinga yake mwilini ya kujikinga kutoka na magonjwa iko juu zaidi. Yes. Kama Kenchic tunakupea free technical support, mimi nitatembea na wewe kutoka step ya kwanza.
Asante.
Kwa hivyo hata kuku akikohoa akipiga simu haraka
Asante.
Mimi nakuja, nafika.
umefika hapa. Hiyo si ni kazi rahisi sasa.
Kazi rahisi.
Ehe. Rose, umesikia changamoto zile mkulima wetu amekuwa akipitia na sasa umemletea kuku. Atafanya nini ili asiingie katika ile mtego ambayo ilifanya apoteze kuku wake?
Kitu cha kwanza Petronila, nyumba yetu. Tumejenga nyumba ambayo kwa sasa inatosha ya kukua unafanya kilimo biashara upande wa kuku. Inatuwezesha kuku wetu wakue wako sawa. Nyumba yetu ambayo tumeweka mahali ya kukanyagia maji pale kwa mlango ambayo tutaweka dawa ya kuua viini vinavyosababisha ugonjwa kwa nyumba ya kuku.
Viini.
Kitu cha pili, tumetenga nyumba yetu ya kuku kando na tukaizingira mazingira ya kuku iwe kando na wale wengine. Kwa hivyo wale mbwa wetu ama bata hawataweza kuambukiza kuku wetu magonjwa.
Magonjwa.
Kitu cha tatu, nyumba yetu inapitisha hewa safi kulingana na vile tumeijenga na watakuwa na afya.
Ndio.
Kitu cha nne ni usafi. Chombo cha kuwekea maji, cha chakula tuoshe kila siku, tuwaeke maji safi kila siku na chakula.
Ndio. Ndio.
Yeah. Kuna hii wood shavings, marada unageuza kila wiki. Kusikuwe na unyevunyevu kwa nyumba yetu ya kuku, sababu hiyo unyevunyevu ndio inaleta magonjwa kwa kuku wetu.
Ndio. Watachukua muda gani kukaa hapo?
Kukaa hapa, tutawaweka hapa kwa wiki 2.
Ndio.
Vile siku zinaendelea, kuku wetu ataendelea kukua mkubwa sababu anakula. Tunaendelea tukifungua mahali hapa, tunaendelea tukifungua. So wiki 2 tutakuwa washakuwa kuku wa kutosha hapa hivi ndani.
Mimi yangu ni kusema asanti Rose, na usimwachilie mkulima wetu.
Karibu. Mkulima anatembea na yeye.
Pamoja. Mtu akikuja kuuliza Shamba Shape Up alikuwa kwa shamba yako, ni nini ambayo haswa imekushika?
Nitawaambia vile nimesoma, nikajua ni wapi nilikuwa nakosea.
Naam.
Mkija tena mtapata nimeenda hatua mbele. Ndio.
Sisi hapa kazi yetu imekwisha.
Ndio.
Kwa hivyo tukutane tena kwa Shamba
Shamba
Shamba Shape
Shape Up.
Shape Up.
Up.